Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa siku ya leo, ameniweka hai, amenitia nguvu. Ninashukuru Mungu sana. Ninataka niseme hivi, wakati nilitoka mahali hapa nikielekea nyumbani, kuna kitu niliona mtumishi, ulikuja kwetu, sikujua ni boma gani, na ulikuwa umevaa vile umevaa hivi, na mzee wangu akaja, ukamsalimia kwa mikono. Dakika hiyo hiyo, hiyo ni ndoto, niliona kuna kamba nilivuta, na ile kamba ilikuwa ni kamba kama ile ya nyasi huwa inatembea chini, ilifungwa mara 7 hiyo kamba. Na nilipotoa ile kamba ikatoka na miti nyingine mbele, ilikuwa imeunganishwa na hiyo kamba kamba inamea pamoja, ndefu sana. Nikaona hiyo kamba ilitoka kwa boma fulani, sikujua ni boma gani, na nilipoitoa yote niliona kama kuna chupa mbele imekavwa na lailoni, na hiyo chupa kulikuwa na vitu ndani, sikujua ni nini. Sasa nikawa namwambia mzee wangu, wakati huo wewe ushaondoka, njoo uangalie ni vitu gani hivi, na hii kamba imefanywa hivi kwa nini? Imefungwa kamba, imefungwa na mtu, inafungwa ikienda mara 7. Kanaambia wachawi wana kazi kweli. Dakika kidogo nimekunja ile kamba nikaweka mahali pamoja kama mzigo hivi. Akitoka kule tunakuja na yeye angalie, nilishtukia nyuma yangu kuna nyungu imefungwa vizuri sana, na ile nyungu ulikuwa huwezi ona nyungu, unaona tu shape ya nyungu maana imekavwa kavwa kabisa. Hiyo nyungu ikawa inawaka moto ya ajabu, na kuna watu walikuwa naongea ndani ya hiyo nyungu. Nikamwambia njoo usikize maneno ya watu wanaongea ndani ya hiyo nyungu. Walikuwa wanalalamika ndani ya hiyo nyungu, na nyungu inachomeka, ilichomeka paka ikageuka jivu. Nilipoamka nikakuta iko ilikuwa inaniumanga, yani nilisikia amani nyingine ambayo sijawahi iona. Na nikampigia mzee wangu usiku, nimeona kitu fulani sijui ni nini, na yeye akaniambia kitu utafanya ni Mungu ametutoa mahali alikuwa tumewekwa. Ninashukuru kwa ajili ya hiyo, maana tangu hiyo siku nimesikia ni kama ambaye nimeinuliwa kiwango fulani kupitia yani imani yangu. Nimepata breakthrough, naweza omba, maana maombi nilikuwa siwezi omba mimi. Nikipiga magoti nasikia ninasinzia, na kama vile niliwaambia nilichukia kanisa kupitia vile vitu nilikuwa nimepitia.
Yeah.
Saa hii nashukuru Mungu amenipa nguvu ya maombi.
Hallelujah.
Na wakati tulikuwa hapa Jumapili na yule mtoto, ulinielezea kwamba naweza andika majina nikatoa kama sadaka kwa ajili ya watoto wangu. Ndio imebidi nifanye hiyo kwa haraka. Nimekuja nayo majina hayo, na ndio hii nimeibeba mali hapa. Mzee wangu akaniambia peleka vile iko, na alifurahia kabisa, hata kaniuliza kanisa iko wapi. Mtumishi, kuna mahali umetutoa umetuweka ndani, tulikuwa tuko nje kabisa.
Hey. Hey. Mimi pia naweza toa mtu mali.
Mungu kupitia Mungu wako mtumishi, yule Mungu, ile mafundisho hata yale unafundisha hapa, nasikia kama mbaye ninainuliwa.
Hey.
Unasema vitu vya ukweli ambapo mimi mwenyewe sikutarajia kwamba nitapata ile ukweli, ninaipata mali hapa. Nimetembea kweli kwa makanisa nikitafuta, mimi sijawahi pata maneno ninayapata mali hapa, nasikia inanisongeza pahali mtumishi, kupitia yale mafundisho, hata yale unayofundisha leo mali hapa.
Eh?
Wapendwa, ninataka niwaambie tu vile mtumishi anasema ni ukweli kabisa, na mzingatie yale mafundisho anayosema. Hiyo shilingi ambayo unayataja mtumishi, kuna wakati mimi nilikuwa sina hata kitu ya kutoa, ikawa ninatukanwa na majirani. Nilikuwa nachukua shilingi, nikichukua sadaka hiyo ya shilingi najificha mtumishi, ninaweka kwa bahasha. Ninashukuru Mungu alinipatia nafasi ambapo nilikuwa ninamtumikia Mungu sana bila kujua hata natumikia Mungu kiwango gani. Mtumishi wangu mahali alikuwa, mimi nilikuwa naweza nunua hata mchele kwa gunia na beba, sina fare ya kukwenda, lakini nitaweka mali hapa Nimefunga, nikifika kwake nikiacha nikiondoka, ananiambia ni shida gani uko nayo? Namwambia sina shida. Kuna pahali Mungu alinitoa akanieka nikawa vile nilivyo. Alinitoa kwa matope, mtumishi, kupitia mafundisho kama haya unayafundisha. Umeyarudia hayo mafundisho, nikasema wacha nisikilize. Wapendwa, ni ukweli, tukatae kutoa mashilingi kwa uwepo wa Mungu. Maana wakati tutatoa vile mtumishi anatuambia, hakika kweli utaona mafanikio. Mungu wetu ni wa ukweli. Na wakati huo tulikujwa tukapeperushwa, mtumishi, ile neema tukaondolewa ndani, tukabaki matope tu. Mimi hata kwa waganga nilienda, wakati nilipata shida nilisema sasa nataka kujaribu waganga. Wapendwa, nilitembea kwa waganga nikijaribu, maana napata marafiki wananiambia pale nilifanikiwa. Ninaenda mali hapo hii juzi tu kwa ajili ya magonjwa yangu na zile vitu vingine nilikuwa napitia. Ninaenda, lakini kumbe kweli Mungu akiwa na wewe hata kuacha ugaigai kwa matope, lazima atakutoa. Mimi ninaona nimeingia mali hapa mtumishi, kuna mahali neema imeniweka tena. Nikamwambia Mungu, kumbe unaweza nirudia tena. Roho yangu natamani nikae na Mungu, natamani nimtumikie Mungu, maana naona Mungu ndio uhai wangu. Huku nje hakuna chochote cha maana.
Oh.
Kumbe ukiwa kwa Mungu, wapendwa, unapata kuna nguvu fulani Mungu anakuweka. Nakwambia mtumishi, wakati niliingia hapa usiku nilikuwa siwezi lala. Ninaumwa na mwili yote. Ninaumwa na mwili yote, miguu inawaka kama moto. Lakini tangu nilipoingia mali hapa ni siku kidogo tu, hiyo maumivu hata sijui inaenda wapi. Naona kama inaenda ikienda ikienda.
Oh.
Nimepata nguvu mpya. Saa inaweza amka nikafanya kazi zangu, maumivu nasikia kama inaenda. Mpaka nauliza Mungu, nilikuwa wapi? Kumbe Mungu bado unaweza nirudisha tena, unanipenda. Mungu ananipenda mtumishi.
Hey.
Mungu ananipenda.
Ninatamani nikae karibu nawe, ninatamani niishi karibu nawe, ili ninywe maji, maji ya uzima wa milele.
Ninashukuru Mungu.
Yesu akasema, mimi ndimi njia ya uzima, atakaye nila.
Atakaye nila aishi kwa Baba yangu,
Nipe hiyo, unasikia nataka hiyo, nipeleke huko jamani. Ninatamani, hakuna praise, ili nifike.
mbinguni kwa Baba yangu,
Ninatamani niishi karibu nawe, ili ninywe maji, maji ya uzima wa milele. Yesu akasema, atakaye nila. Yesu akasema, mkate wa uzima.
Kushukuru Mungu kwa uaminifu wako, kudhihirisha uwezo wako juu ya maisha ya mtoto wako huyu. Kile anachoshuhudia wewe Mungu pekee upokee utukufu. Heshima ni yako, mamlaka ni yako. Nasimama mbele yako kwa madhabahu haya nikisema asante kwa kuonyesha na kurejesha mjoli wako nafasi yake tena. Yaliyoharibiwa yarekebishwe tena, yaliyoenda kombo yawekwe kwa njia. Uponyaji ni wewe unayeponya. Anaposimama na kushuhudia maisha yake na nyumba yake na kazi ya mikono yake, nasimama kama nabii na kutangaza kuwarudisha katika nafasi ile ambao wale watumishi wengine nyuma walifurahia wakipelekewa sadaka za michele, na mimi nasimama nikimrudisha kwa hiyo nafasi. Namrudisha mjakazi wako kwa nafasi ya utele, yaliyoharibiwa yaanze kurudi tena. Asante kwa kuharibu nyungu ya uchawi katika maisha yake. Asante kwa kukata kata kamba zilizozikwa na chupa ambayo imezika uchawi na ushirikina. Kwa uwepo wako kupitia madhabahu haya, Baba, vitu hivi vimefunuliwa na amepata kuwa huru, amepata mabadiliko kwamba anaweza kusimama akaomba, akasimama akafanya kazi zake. I decree perfection of healing, deliverance, set free in the name of Jesus. Awe free, aweko huru kweli kweli. Bwana jitukuze. Chukua matoleo hayo mbele ya Bwana hapo. Weka kwa madhabahu sadaka yako. Kama vile ulivyotamka juu ya watoto wako na hiyo sadaka, matamanio ya moyo wako Mungu akutane nayo, wewe na mzee wako, na waombeeni faraja za Mungu. Samsoni alinyolewa sana, madui wakamtesa kwa kipindi, lakini siri ya Mungu ni kwamba nywele zinarudi zinamea, na kuamrisha nywele zako za heshima zirudi kwako. Mambo ambayo imechukuliwa irudi kwako. Kupitia kwa sadaka hii na toleo hili, watoto wako warejeshwe, warudi kwa nafasi yao, nyumba yako isimame na kazi yako ibarikiwe, na kuondolea matatizo ya afya na kupatia matatizo na kupatia amani na afya, na ondoa matatizo ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo healing iwe perfected in Jesus name. Somebody say amen. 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 Mimi nataka kuwa wewe, ewe Yesu, napenda kuwa na wewe. Christine Shusho.
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho,
Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mi niko na shida ya miguu na ilinianza last week. Daktari akaniambia ati huwa nainama sana na mimi sasa sifanyi kazi ya kuinama. Nafika hata mahali na nikitembea hizi vidole za mbele zinainama hivi. Sasa mishipa hizi zote zinabidi sasa naanguka chini, siwezi tembea.
Hey.
Naumwa usiku yote. Hata sasa niko tu hapa, hiyo kitu inaruka hapa, inaruka hapa, inaruka kwa magoti. Ninaumia.
Hey Joe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho,
Mimi nataka ushirika na wewe,
Roho,
mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho,
mimi nataka ushirika.
Ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho.
Baba, nasema asante. Naweka mikono yangu juu ya huyu. Tatizo ambalo ametamka mbele yako liondolewe sasa. Nalaani hiyo tatizo kuanzia sasa. Popote ambapo inatembea ikitoka irudi. Kwa jina la Yesu Kristo. Hama! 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 In the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Kila roho inayoshika mishipa haitokani na Mungu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. In Jesus' name I speak healing. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Be healed. Be healed. Be healed. In Jesus' name. Amen. Hii mguu ndio inatembea ama ni huku?
Ni sana sana ni
Saidi sana hii. Hebu songa nyuma.
ilikuwa inanikaza kabisa, naona ikinishika sasa naamua kuitupa na nyuma. Sasa nikitupa hivyo sasa mpaka lazima nianguke.
Ukitupa mpaka lazima yaanguke.
Zote vidole za mbele hizi zinaina.
Vinajikunja. Kwani mtu anakutumia kitu? Nani huyo anatuma matatizo kwako? Ya, kuna nashika mkono wako hivi nasikia kuna anga inaharibika. Kuna mtu anakutumia mambo. Kuna mtu mmekosana naye mahali. Ni nani?
Jirani yangu
Amesemaje?
kusema hakusema, lakini alikuja tu kwa boma yangu.
Sema Bwana Yesu, nisamee dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Kama nimekosea kuhusu hiyo jirani, naomba msamaha.
Kama nimekosea kuhusu huyo jirani, naomba msamaha.
Nirejeshe amani na uponyaji.
Unirejeshe amani na uponyaji.
Yeyote anayetuma mshale kinyume nami, sasa nairudisha kwa jina la Yesu.
Yeyote anayechuma mshale kinyume nami sasa nairudisha kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa niko salama, nimesalamika mbele zako na mbele za kanisa.
Kuanzia sasa niko salama, nimesalamika mbele zako na mbele za kanisa.
E Mungu, unipe amani, afya yangu iwe salama in Jesus name.
Ee Mungu, unipe amani, afya yangu iwe salama in Jesus name.
Na kuzunguka na damu ya Yesu Kristo na upako wa Roho Mtakatifu, nafsi yako, mwili na roho vihifadhiwe. Bwana akupatie malaika wafanya ulinzi. Amen. Naomba hivi uende uongee na jirani yako, mwambie kama tumekosana tusameane. Nenda mwambie kama umemkosea unaomba msamaha. Amen.
Mwepesi wa kukubali hata kufungua geti yake. Yeye
Nenda kabishe. Petro aling'ang'ana usiku wote, hakufaulu kitu. Yesu akaja akamwambia rudi tena. Akasema si kwa ajili ya hekima yangu, lakini kwa sababu umesema nitaenda. Niko nimesimama kwa madhabahu na kutuma, nenda uambie jirani unataka kumuona. Akifungua mwambie tulikosana, tusameane. Kama atasema anaomba msamaha, wewe mwambie wewe unaomba. Wewe umemsamehe na unaomba. Kama kuna kitu Umemkosea, unaomba usamehe. Hivyo tu. Aongee asiongee, afungue gate asifungue, bora ajue kuna mtu kwa mlango alikuwa anataka kumuona. Hiyo itatosha. Kwa upande wako utakuwa salama. Yeah. Aseme nimekusamea, akatae kusema, hiyo haitakuwa na shida na wewe. Bora wewe umesema. Kuna kitu nimekuwekea mkono na nimesikia nikuadvise hivi. Wewe ndio uombe msamaha, basi utakuwa uko sawa. Na haya mambo itapotea tu.
Amen.
Kama ni yeye anatuma itaisha.
Amen.
Kama ni mtu mwingine alikuwa ameroga miguu, tumeondoa.
Amen.
Kwa madhabahu haya pokea uzima na uponyaji na afya na amani na ulinzi. Amen. Bwana akupe ulinzi. Amen. Si unataka tu ushirika wa Roho, si ndio bwana? Kuna kitu kingine nani? Ni ushirika wa mimi nataka ushirika
Wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
mimi wameisha.
Mimi
Mimi
nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Roho, mimi
Nataka ushirika na wewe. Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Apostle, mimi nikisimama hapa mbele yenu naomba maombi kwa huyo msichana wangu ambaye anajifunza drum set hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto yuko kidato cha 4, lakini shuleni ilibidi term hii ya pili wawe wana board. Bwana asifiwe. Watoto wanasumbukana shuleni, ikiwa mtoto wangu ni mmojawapo. Juzi hiyo wiki ambayo imeisha alipokuwa shuleni, kwa vile yeye ni wa CU tena ni head girl, kijana mwingine akamwambia Pretty, kuna mwenzenu ameanguka pale nyuma. Kwa vile mimi ni kijana siwezi nenda kule ambapo huyo msichana ameanguka. Huyo msichana alianguka akinyongwa. Pretty alipokimbia kumwendea, alipofika akaanza maombi. Wana CU wengine pia wakafika wakaanza maombi kwa pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipokuwa katika hali ya maombi akasikia kitu imempiga hapa kwa mgongo. Akabaki sasa akashindwa afanye nini. Hapo kwa hapo macho ikawa sasa macho yake hayaoni, anahisi kwamba kuna vitu kama mawe yameingia kwenye macho. Bwana asifiwe. Ikawa sasa Pretty hawezi tena, akarudi kwa dom. Kufika kwa dom akapata kwa hiyo dom yao tena kuna wasichana wawili wameanguka. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ikawa sasa hawezi, lakini usiku ikifika masaa kama saa 5 mzimu inalia shuleni. Bwana asifiwe. Nikamuuliza Pretty, mzimu analiaje? Akaniambia mama, analia kama mbwa mwitu. Bwana asifiwe. Lakini kitu cha kushangaza, maana mimi wanangu nawaweka mbele za Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Akaniambia mama, hata kama wenzangu wanasumbukana hapo kwa domu yetu, mimi wanasema ati kuna kiti inalia, lakini mimi cha ajabu sisikii kile ambacho kinalia. Bwana asifiwe. Akaniambia yeye hasikii. Usiku wanafunzi wenzake wamejifunika mpaka kwa uso, hawataki kuona, maana mzimu inalia hapo ndani ya dom. Bwana asifiwe. Akaniambia mama, mimi sisikii. Vile ulinipa prayer cloth huwa naiweka kwa kichwa changu. Wanafunzi wanauoga, hata kujisaidia kwa haja ndogo wanafunzi hawawezi wakaamka kwa sababu ya uoga. Lakini apostle aliniambia nikifika hapa leo Jumapili, anaomba umfanyie maombi, umweke kwenye maombi ili tamu ya pili ishe salama, akingojea mtihani wake wa mwisho. Mbarikiwe.
Amen. Ya tafanya vile vile. Kile utanisaidia ni majina yake. Itabidi niweke kwa maombi yangu ya special. Yeah, alafu tufanye intercession prayer kwa ajili yake. Na wakiwa hapo Kuendelea kuanzia form 3 hapo kuendelea ndio kuna mashambulizi. Hapo ndio kuna vita kwa watoto wengi wa university, wa secondary. Kwa hivyo tutaomba wale mlio na watoto sehemu hiyo, naomba Mungu akiwajalia mniletee majina yao yote. Naniandikia watoto hao, mniletee wakati nafanya intercession, na mimi na masaa yangu ya maombi pia nitakuwa ninawaombea hawa. Amen. Ni muhimu sana hawa watoto. Hiyo masaa kuanzia form 3 kwenda form 4 kwenda namna hiyo mpaka university ndio kuna vita vingi sana. Kwa hivyo utafanya hivyo na Mungu atawabariki. Utaniletea hao majina ya watoto. Hallelujah. I say hallelujah. Si watu wa Mungu wamebarikiwa. Unajisikia kuendelea ndani ya Kristo, si ndio? Unajua unaweza kuwa mambo yenu umetaka Mungu akufanyie hajafanya. Nyinyi wa mama mmechoka, mna waume. Nyinyi mna waume. Sasa hata mna waume, nguvu zenu mmehifadhi. Mnachoka haraka aje? Sasa mnachoka haraka aje? Nyi wenyewe kwanza, mimi mwenyewe niko naongea na Mungu anipatia wanaume wawili niwaletee.
Amen.
Sababu si unaona huyu ana mtoto, huyu ana mtoto. Huyu ni wako kweli? Wa ule msichana wako. Hiyo wimbo nahitaji, ndio maana nimewarudisha. Lakini nataka kusema na hawa kwamba Mungu awatie moyo. Mungu awasimamishe. Bidii yako kwa Mungu itakutetea tu. Hakuna vile utaibika. Maandiko yanasema walifurahi pamoja, wakila chakula chao pamoja, wakiomba na kushiriki vitu vyote pamoja. Vitu ambavyo nataka mwelewe vya muhimu sana kwenu ninyi ni vitu vitatu: imani, matumaini na upendo. Imani, tumaini na upendo. Na vitu hivi vitatu, upendo ndio muhimu, ndio inabaki. Kwa tusaidiane, tusimame pamoja kama kanisa, tuone kazi hii inaenda mbali. Amen. Simama kwa miguu yako. Nasema asa, nasema,
Asante, asante, ewe Mungu wangu.
nasema, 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 nasema,
Asante, ewe Mungu
hakuna, hakuna Mungu,
kama wewe,
hakuna.
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Angalia, praise and worship, ile wimbo mimi nataka kufanana na wewe, mliimba vizuri sana, lakini hii ingine mnapayuka. Nasema,
Asante,
nasema,
asante,
nasema.
asante, ewe Mungu.
Mumerudi vizuri. Mlikuwa mnapayuka. Unajua nyinyi ni leaders of worship. Nyinyi msimbe kama hawa. Kuna kijana mmoja huko Mombasa, ukiambia watu jiachilie kwa Bwana. Sasa kwa mfano wewe ni Mungu, ukisema jiachilie kwa Bwana, haleluya, ati sasa amejiachilia. Unaweza tu kusema wewe ni Mungu, amen, haleluya, wewe ni Mungu, amen.
Kumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako, mwambie Bwana ni asante kwa ibada ya leo, asante kwa neno ambalo limefundishwa, asante kwa ushirika, asante kwa wandugu, asante kwa wadada, asante kwa kanisa lako. Mwambie Bwana asante, asante kwa mtumishi wake aliyenena neno. Bwana muongeze zaidi, Bwana muongezee zaidi. Asante kwa hekima, asante kwa mwenye kusoma maandiko, asante kwa viongozi, asante kwa kila mmoja na mahitaji wako nayo katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante. Haya, asante Baba, ninasema ni asante kwa kila mmoja, asante kwa kanisa lako, asante kwa mama, wazee, vijana, wa kike, wa kiume, watu walio na mahitaji mbalimbali mahali hapa. Natangaza kwamba wabarikiwe, natangaza wafunguliwe, natangaza wapate kibali, natangaza wapate neema. Wale waliokuja wakiumwa na maumivu, ninatangaza uponyaji juu yao, natangaza uzima juu yao. Wale ambao milango yao imefungwa, nafungua milango yao katika jina la Yesu. Nakemea kila mapepo, kila mizimu ambayo inatatiza maisha yao, naipangua jioni ya leo, isiwe na uwezo juu ya maisha yao, isiwe na uwezo juu ya nyumba zao, isiwe na uwezo kwa kazi ya mikono yao. Naondoa kila mizimu, mapepo yanayozurura kwa maboma, toka katika jina la Yesu. Mapepo ambayo inagandamiza watoto wako wasiende mbele, toka kwa jina la Yesu. Nafungua vifungo vya wale waliofungwa katika jina la Yesu. Baba, natangaza amani, amani kwa ndoa zao, amani na uendelezaji kwa kazi zao, amani kwa nyumba zao, afya nzuri kwa maisha yao, kwa miili yao, wapokee afya nzuri katika jina la Yesu. Father, naomba kwa ajili ya watoto wao wawe salama mashuleni, wawe salama mabweni, katika mabuo ambao wako ndani, mashule ambazo unakaa ndani, masekondari, maprimary, mauniversity. I pray Father ya kwamba wingu lako likatembee, likatembee, likatembee kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kukomboa, kwa ajili ya kufungua katika jina la Yesu. Father, remember your children. Wakumbuke wanao, wakumbuke wanao. Kila ufungwa ufunguliwe sasa. Wala ambao watu wameroga maboma zao, wamechimba vitu katika miili, wamezika vitu katika maboma, wengine wamezikwa picha zao katika machupa, wengine ni nyungu ambazo zimechimbiwa katika magereza. Bwana, ninapasua hizo nyungu ziharibiwe, ziharibiwe, ziharibiwe kwa jina la Yesu. Father, remember, wewe ndio Bwana uonaye. Wewe unaona kila matatizo mwanadamu anapitia. Hawa watoto wako walio na maumivu katika mili, kwa mapigo yako walipona. Natangaza uponyaji juu yao, uzima juu yao, afya juu yao. Kama ni mipango ya wanadamu, naipangua katika jina la Yesu. Mipango ya wanadamu naipangua katika jina la Yesu. Yes, Lord. Bwana, watoto wako hawa kwa sala zao, sadaka zao, sifa zao, maombi yao waliokupatia kwenye madhabahu haya, na yatie alama yakubalike mbele zako. Kutana na kila mmoja wao katika kila moyo mahitaji aliyo nayo. Kuna wale ambao biashara zao zimeganda, hawauzi haswa, vitu ambavyo wanaleta vinakaa pale havinunuliwi. Baba, naondoa hiyo roho, naondoa hiyo roho, naondoa hiyo roho kwa jina la Yesu, iondolewe roho ya kuzuia biashara. Achilia maisha ya watu hawa, kutofanikisha maisha yao. Ewe spirit ya rebellion, Roho ambayo inasumbua wazazi kwa ajili ya watoto, nimekushika mateka kwa ajili ya watoto. Wazazi wanaowakilisha mahali hapa, watoto wao na kataa, hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Hawatakuwa nyuma, watakuwa mbele. Hawatakuwa rebellious, watakuwa watiifu katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza uzima na afya na amani kwa watoto wao. Watawaletea faraja, watawaletea kicheko, watawaletea amani na utulivu na maendeleo kwa maisha. Lord, I thank you for the praise and worship team. Naomba vijana hawa walio katika kikundi hii waimarishwe zaidi, wajengeke zaidi. Naombea watoto wa Sunday school pia waendelee zaidi, wajengeke zaidi. Asante kwa kiongozi wao, asante kwa mwalimu wao, asante kwa kila mmoja anayehusika. Baba, ni asante, wabariki wanapotoka, wanapoingia mahali hapa. Asante, uinuliwe Yesu. Jitukuze kwa wacheza vyombo. Media department, tunaomba Bwana uimarishaji wa sekta hiyo iongezeke zaidi. Baba, fungua milango ya usafiri kwa ajili ya kanisa hili. Fungua milango ya usafirishaji wa vyombo kwa ajili ya kanisa hili. Popote ambapo tunafanya mikutano, Bwana tupatie nafasi, tupate nafasi na nguvu kwa ajili ya vyombo ambavyo vinahitajika. Walete wa mama, walete wazee, walete vijana wa kike na wa kiume, wafungue anga la Busia, fungua kwa mara Bumala, fungua mipaka ya Bumala, fungua mipaka ya magharibi, mashariki, kaskazini, waingie mahali hapa, wafurahie mahali hapa katika jina la Yesu. Father, thank you kwa ajili ya kuwapeleka katika mashirika ya nyumbani wanapokusanyika pale, maana kanisa ni sherehe, ni afya, ni familia. Wanapokusanyika kwa mashirika ya nyumbani, Bwana, hiyo ndio njia tunasaidika kwa ajili ya kujua kabisa jinsi ya kulikuza kanisa, kujua mahitaji yao, kujua challenge ambao wanapitia. Na Bwana, kwa uwezo wako, kwa Roho wako Mtakatifu, kwa nguvu zako, tutasaidika, tutafanikiwa, tutafaulu, tutaendelea. Inua mikono yako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, asante kwa ibada ya leo.
Asante kwa ibada ya leo.
Twainua mjoli wako na mjakazi wako mbele zako, washikilie, wape neema na kibali kwa kutumika kwenye madhabahu haya.
Twainua mbele zako, washikilie, wape neema na kibali kwa kutumika kwenye madhabahu haya.
Tufanikishe tunaposimama na huduma hii.
Tufanikishe tunaposimama na huduma hii.
E Mungu, nisaidie matatizo ya moyo wangu yapate majibu yake kwenye madhabahu haya.
Ee Mungu, nisaidie tatizo ya moyo wangu yapate majibu kwenye madhabahu haya.
Kwa jina la Yesu ninasema asante.
Jina la Yesu nasema asante.
Amen.
Amen.